Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimefanya maandamano ya amani kuelekea katika ofisi za Umoja wa Mataifa zilizopo barabara ya Sam Nujoma jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufikisha kile kinachodai kuwa ni malalamiko ya chama hicho, ikiwemo kutaka marekebisho ya katiba, miswada ya tume ya uchaguzi kuondolewa bungeni pamoja na kupanda kwa gharama za maisha.
Wakizungumza na waandishi wa habari, baadhi ya wanaharakati pamoja na wanachama wa chama hicho walioshiriki maandamano hayo wamesema nia ya maandamano ni kufikisha ujumbe wao ili kushinikiza malalamiko yao yasikilizwe.
Lakini tunapigania katiba mpya, tunapigania sheria ajenda za Chadema katika ilivyoitisha maandamano haya, tuliona iligusa tunachokipigania.
Wajibu wetu kila mmoja mmoja. Walikuwa wanasema hatuandamani, lakini tumeandamana. Tumeandamana na familia zetu. Umeona Mbowe yuko na watoto wake wote, yuko nao pale kwenye maandamano. Mimi nimetembea kilomita 30 leo kutoka Buguruni mpaka hapa.
Ni labda tu mambo yakikosekana kosekana, vurugu vurugu, lakini tunapoelewana kila mtu akafanya wajibu wake, chama cha siasa akafanya wajibu wake, polisi wakifanya wajibu wake, matokeo yake ni maandamano ya amani. Kwa hiyo sisi wenyewe tuwapongeze jeshi la polisi, tumeenda tangu kule, tumekuwa kwenye ushirikiano kuongoza magari watu kupita.
Akizungumza baada ya kuwasilisha malalamiko yao katika ofisi hizo za Umoja wa Mataifa, mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe amesema wamekabidhi madai yao na kuwataka wanahabari kusubiri ili majibu yatakapotoka wataarifiwe.
Fanya mawasiliano na kadiri atakavyokuwa amekonfirmu kuipokea, tutaisambaza kwa vyombo vyote vya habari na kwa Tanzania wote.
Kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Jumanne Muliro amesema tathmini ya awali maandamano hayo yamefanyika bila uvunjifu wa amani.
Tunataka kuona kwamba jambo hili liishi limalizike salama. Kwa hiyo tathmini ya jumla tutaifanya baadaye, lakini mpaka muda huu ninaamini bado hatujapata jambo kubwa ambalo ni la ajabu.
Mapema asubuhi, ikiwa ni siku ya pili ya utekelezaji wa zoezi la usafi, wananchi katika maeneo mbalimbali walishiriki zoezi la usafi, ikiwa ni agizo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika kukabiliana na magonjwa ya mlipuko.
Soko langu la Kisutu hapa, lakini kwa kweli eneo ni chafu sana, eneo ni chafu sana. Mimi nitaomba tu msaada wa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa waje wanisaidie kwa ajili ya kuweka mazingira safi, kwa sababu majirani wanalalamika vibaya. Nina dampo za ajabu hapa, nina madampo ya makorokoro na madampo ya watu wanauza matunda wanakuja kuyatupa hapa kwenye maeneo yangu. Kwa kweli kama kipindupindu kitanianza na mimi hapa na watu wangu.
Sisi kama wajumbe wa serikali za mitaa na viongozi kwa ujumla tumejipanga kuhakikisha usafi unaendelea na tunapinga kabisa maeneo yetu yawe salama kwa ajili ya kuepuka na magonjwa maradhi ambayo ni kipindupindu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.